Nyimbo ambayo ilikutambulisha vizuri sana ni ile ambayo ilifanya na Good Life Washangaze, ndio ilikuweza kutambulisha vizuri sana na watu kujua Neema Mudosa ni nani.
Washangaze.
Lakini kwa undani zaidi ningependa kusikia ile safari sasa umekuja hapa Tanzania.
Okay. Nilivyoachia album yangu ya kwanza hiyo 2014, nikafanya tamasha kubwa nyumbani, na 2015 kukaa kumekuja mhubiri fulani anaitwa, no, ni 2014 hiyo hiyo, anaitwa Longan Abshalom, ni wa Arusha, na alikuwa anaalikwa sana nyumbani kuhubiri.
Yes. Okay. Okay.
Alipofika kanisani kwetu pale akawa anabarikiwa sana, akasema wewe umewahi kufika Tanzania? Nikasema sijawahi.
Okay.
Nikamwambia huwa naenda sehemu nyingi, Burundi labda, Uganda, Kenya, lakini Tanzania sijawahi kufika.
Ulikuwa hujawahi kufika kabisa.
Akasema basi ninaandaa mkutano mkubwa. Ilikuwa ni mkutano ulifanyika, alifanya mkutano Mwanza, akafanya mkutano Nyakanazi. Nyakanazi ni vijijini kule.
Yeah.
Yes. Basi akasema mimi nitakualika, nina mikutano karibia miwili mitatu imepangana hivi na utakuja uhudumu. Ndivyo ilivyokuwa, nilikuja kutembea, sikuja kuishi.
Okay.
Nikaja, akaniambia kwamba ndani ya wiki moja unaweza ukahudumu na ukarudi nyumbani.
Wow.
Nilipofika kwenye huduma hiyo asubuhi, alikuwa anafanya semina ya wachungaji, ya watumishi wa Mungu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na basi nikahudumu.
Okay.
Nikawa nahudumu asubuhi kwenye semina ya watumishi na jioni ni mkutano wa hadhara. Basi nilivyokuwa nahudumu kwenye hiyo kongamano ya watumishi, watumishi wakasema wow, huyu ni nani?
Okay.
Akasema ni mgeni kutoka Kongo na amekuja tu kutembea na atarudi. Kila mtu anataka nialike. Nikapata mialiko mingi.
Mingi.
Nikapata mialiko ya Mwanza hapo hapo, nikapata mialiko ya Bagamoyo, nikapata mialiko ya Dar es Salaam, nikapata mialiko ya Mbeya. Yaani kila kona kulikotoka mtumishi nadhani kulikuwa mialiko.
Yes.